So huyu ni mwanamke ambaye ameweza kujifungua akiwa nyumbani, na kwenye jamii zetu hapa Tanzania hususan huko vijijini kuna wanawake ambao wanaweza kujifungua wakiwa nyumbani. Sasa leo nataka nielezee athari za kujifungulia nyumbani. Kuna issues zinaweza zikatokea ambazo zinahitaji msaada sahihi. Kwa mfano, mwanamke akijifungulia nyumbani anaweza akapoteza damu nyingi sana baada ya kujifungua, ambayo tunaita kitaalamu postpartum hemorrhage, na kukawa hakuna msaada sahihi. Hivyo basi tunaweza tukahatarisha maisha ya huyu mama. Lakini vile vile anaweza akapata eclampsia. Of course ni number one leading cause of maternal death kwa hapa Tanzania, na kukawa hakuna msaada sahihi. Lakini vile vile huyu mama anaweza akapata maambukizi ya bakteria, maternal sepsis. Lakini vile vile sio kwa mama tu, hata kwa mtoto inaweza ikampata hiyo, akapata maambukizi ya bakteria kwa sababu ya kutumia vifaa visivyo salama. Hata mtu ambaye anamfanyia hiyo huduma ya kuweza kumfungulisha anaweza akawa hajazingatia ule usalama na usafi unaostahili ili kuweza kumfungulisha huyo mama, akapata maambukizi ya bakteria mtoto pamoja na mama, hivyo tukahatarisha maisha ya wote wawili, mama pamoja na mtoto. Hivyo basi kama wewe ni mjamzito unaona kaa mbali, make sure ukiwa unakaribia kufika zile tarehe za makadirio kuweza kujifungua, unasogea karibu na kituo cha afya ili uweze kupata msaada sahihi, usiweze kupata zile emergency issues na ukaweza kuhatarisha maisha yako wewe pamoja na mtoto.